Hii taarifa bwana nimezisikia na najaribu kuangalia namna gani ambapo hizi taarifa zitaweza kufanya kazi hasa kwa klabu kama ya Simba. Unajua kinachoendelea sasa hivi ni baadhi ya watu ama kikundi fulani cha watu kinanunua wachezaji na kuwasajili, halafu baadaye kunapoelekea yakija kufanyika transformation itaonekana fulani hatakiwi kuondoka katika hii klabu kwa sababu tutashindwa kuwalipa wachezaji. Ila kwa maana ya mchezaji kama mchezaji, wako wachezaji wengi mpaka striker kutoka Mamelodi Sundowns Shalulile pia anahusishwa na Simba, na matajiri washafanya vikao vingi sana kina Shalulile kuona namna gani ambavyo wanampata ili waweze kuboresha kikosi cha Simba. Yanayofanyika kwa Simba kama yana dhamira ya kuboresha kikosi bila kuwa na hila ndani yake ni mambo mazuri sana na yataboresha kikosi na ligi yetu itakuwa imara sana. Isivyo bahati kuna mambo mengi yanaendelea. Unajua kama juzi kulikuwa na vikao mbalimbali vinafanyika. Sasa mwanzoni kulikuwa na tuhuma kwamba kuna mchezaji fulani wa kiongozi fulani ndio maana sasa hivi hachezi vizuri kwa sababu kiongozi wake hayupo. Vipi hawa ambao wanawasajili wachezaji sasa hivi? Je, wakiondoka watakuwa wanapata stahiki zao kama walivyokubaliana na mtu ambaye amewaleta, ama utaratibu utakuwaje? Unajua Simba ni taasisi kubwa na inatakiwa iendeshwe kama taasisi, sio kwa kutumia kigezo kwamba klabu haina fedha, kitu ambacho mimi huwa siamini kwamba ndio inatakiwa iendeshwe namna hiyo ambao wanataka wao. Kwa klabu kama ya Simba unatakiwa uwe na uongozi ambao ni thabiti, ambao una uwezo wa kusimama na kusema jambo na kulifanyia kazi, kwa sababu kumsajili mchezaji ni jambo moja, kummaintain mchezaji aendelee kubaki kwako kwa muda wote utakaokubaliana naye kwa kutimiza matakwa yake ambayo mnakubaliana naye ni jambo lingine. Sasa hawa wachezaji wanaosajiliwa na kila mtu anakuwa na, yani klabu inakuwa na wachezaji let's say 28, lakini wachezaji katika mafungu mafungu. Kila mtu anaweza kuwapigia simu kuita wachezaji wake sehemu wakutane wazungumze. Vipi kama zikianza kutokea hujuma, vipi zikianza kutokea, lakini ikiwa ni taasisi kama taasisi inafanya hiyo kazi inakuwa ni jambo zuri sana. Juzi nilibahatika kupita katika mitandao ya kijamii katika akaunti mbalimbali, nilimuona mzabuni yuko na wachezaji wake ambao amewasajili, yuko naye ofisini na anaandika kabisa katika mtandao wa kijamii kwamba nachotaka sasa hivi tukafanye kazi kweli kweli. Yaani kila mtu anajivuta upande wake na watu wake. Sasa hili nalo la kuangalia, yani nafikiri mwenyekiti wa Simba Mzee Murtaza Mangungu ni wakati wake sahihi wa kusimama na kuipambania klabu, kwa sababu hii mikataba ambayo watu wanaingia na wachezaji ikiwa mikubwa ikianza kuwapalia kama klabu, ina maana itawalazimu amnyenyekee fulani ili aweze kuendelea. Vipi kama mzabuni itafika sehemu wakashindwana naye? Je, ataondoka na wachezaji wake? Na je, kama akibaki na wachezaji wake, stahiki na vitu anavyozungumza na wachezaji wake naye atakuwa anavisimamia? Kwa hiyo mwisho wa siku kununua mchezaji kama Kamugisha ni jambo zuri sana na ana uwezo wa kusaidia Simba, lakini pia utajaza wachezaji wa kaliba hiyo moja kwa muktadha upi? Ndio maana kwambia sioni kwamba Simba watampata Kamugisha na sioni kama wana mpango huo, ni tetesi. Lakini pia hata wakimpata pia bado unaweza ukajiuliza wanawajaza wachezaji wenye kaliba moja ya uchezaji kwa ni matakwa ya mwalimu ama ni kikundi cha watu? Ndio maana hata katika kuongeza mkataba kwa Elie Mpanzu Kibisawala nilio swali jepesi tu, kwa nini upande wa wenye mali hawapo? Lakini watu walikuja juu wakaongea sana. Ni sasa unajua tusifurahie karanga tunazoonjeza sasa hivi tukasahau tukatema bigijia ambayo tutaishi nayo kwa muda mrefu sana. Umeelewa? Kwa hiyo mashabiki wa Simba wanafaa waulize viongozi wao maswali magumu. Hawa wachezaji wanaosajiliwa na watu tofauti tofauti, kwanza wanawasajili kwa mantiki ipi? Wanapitia njia ipi? Na vipi kama hawa watu tukiachana nao kimkataba, kwa maana ya hawa watu wanaowasajili wachezaji, wachezaji wakibaki stahiki zao zitakuwa zinaishi vipi? Unajua kuna mambo ambayo lazima wayafanyie kazi na sio tu kufurahia jambo kwamba tunapata wachezaji. Sawa, tunapata wachezaji wazuri wanakuja, lakini baada ya hawa watu kuondoka, hawa wachezaji wataishi katika muktadha upi? Ndio maana hata niliposema siku watu wanapewa magari nikauliza Hawa watu wanaopewa magari, hawa wengine wanakuwa katika kundi lipi? Unaweza kuwa watu ambao wamepewa magari wote ni wale ambao wako chini ya mzabuni. Sasa hili sio jambo la kuliangalia kiwepesi wepesi. Kwa sasa watu wafurahia, watu watacheka, watamuona kwamba okay, tajiri amecheka, tajiri amefurahi, mzabuni amecheka, mzabuni amefurahi. Vipi hawa watu wakitakiwa kuondoka? Vipi hawa watu wakianza kusema, wakianza kuhisi wanafanyiwa hujuma na mwenye mali? Ndio tunarudi kule kule kwa kuanza kupigishana shoti, kuanza kulaumiana, kuanza kuonana kwamba kuna vitu ambavyo viko sawa. Kwa kwangu mimi sioni kwamba ina afya, lakini pia kusajili majina bila kumshirikisha mwalimu tutakuja kulaumiana muda si mrefu.
Lakini Machange, mchezaji Girimugisha ni mchezaji ambao anafanya vizuri, na ukiangalia kwa jinsi ambavyo anavyohudumu kwenye klabu yake pale Sudan, ni mchezaji ambao bila shaka anapoingia kwenye klabu ya soka ya Simba huenda akaingia moja kwa moja. Kwa nini unakuwa na mashaka na usajili kama huu?
Una Aura, una Libasse Gueye, una Elie Mpanzu Kibisawala, una Morris Abraham, una Clatous Chota Chama,
Lakini Girimugisha ni mchezaji ambaye ana daraja lake ni kubwa, yaani kwamba unapomzungumzia mchezaji Girimugisha ni
una Luemba. Unamwacha nani katika hao? Kwa sababu wachezaji wa Simba wa kigeni wameshazidi, sio?
Kuna wanawasho pia.
Kwa hiyo kuna watakaoachwa. Basi sawa, tuendelee kusubiri kwa sababu sio kipindi cha usajili, lakini wao wanafanya maboresho.
Wapo.
Tuendelee kusubiri, tutaona, tutajua, tunajua haya mambo huwa hayahitaji nguvu kubwa sana kuyaeleza.
Na kwa jinsi ambavyo ulivyoangazia mitandao mbalimbali ya pale Sudan, na tunafahamu kwamba Girimugisha amesaini kandarasi mpya pale nadhani msimu uliopita. Simba itakuwa rahisi kukamilisha huu usajili wake?
Simba kama Simba inaweza isiwe rahisi, lakini wakija kwa njia wanayoitumia sasa inaweza kuwa ni rahisi, kwa sababu kuna mtu itabidi atumie fedha ili aendelee kunufaika na klabu. Mimi nasema ni kitu kimoja, hakuna tajiri yoyote duniani anaweka fedha ambapo hapampi faida. Hakuna, na hajawahi kutokea na hatawahi kutokea. Kwa hiyo ukiona juhudi kubwa zinafanyika hivi, ni namna tu ambayo watu wanataka kuwaaminisha watu kwamba bila sisi, bila mimi, bila haya, bila huyu, hii timu haiwezi kwenda. Mimi ninatamka leo na ninakwambia kwa uhakika wa 100%, by professional ni mtu wa masuala ya biashara. Hakuna tajiri yoyote ambaye anaweka fedha pasipokuwa na faida. Hilo la kwanza.
Lakini lengo la wana
La pili, lengo la wanasimba wao ni kufurahi na kucheka, sio?
Ndio.
Watacheka, watafurahi. Siku wakipata matatizo wakumbuke yule ambaye amewaletea matatizo, wasimrudie Mangungu na kumtukana.
Yeye matatizo gani?
Kwa sababu leo hii watu wanafurahia, kuna watu wanasajiliwa. Vipi kama wale wanaosajiliwa mikataba yao ikaja kuwa mikubwa ikaizidi klabu kwenye kuwalipa? Si wataondoka? Si wataacha kwa watagomea michezo?
Lakini Simba sinakwenda kwenye mfumo wa uendeshaji wa mabadiliko.
Sasa kwa nini unawaruhusu watu waanze kutoa rushwa?
Nani katoa rushwa?
Kama wanaenda kwenye mfumo wa mabadiliko, kwa nini unaruhusu watu waanze kujipigia upato?
Upato wa nini?
Yaani kwa nini kila mtu anajiingizia wachezaji wake?
Kama
Wale wote ambao wanaingizwa ingizwa kwa kupitia mlango ambao sahihi.
yeye ni yupi? Kwa sababu Mo Dewji anatambulika kwa sababu yeye ndo ambaye amekuwa alishinda tenda na anatambulika mpaka hivi sasa.
Kwa sababu mwisho wa siku vyovyote vile itakavyokuwa, utaratibu ni kwamba klabu ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Ukisoma post ambayo iliyo katika ukurasa rasmi wa klabu, uliandika boss ama tajiri ana jambo lake leo.
Ndio.
Mimi nilikuwa nategemea kusikia uzinduzi labda wa product mpya, mambo tofauti tofauti yanayohusiana na masuala ya kampuni yake, sio? Lakini leo hii anakuja, mnasimama mnasema kwamba kafanya jambo zuri sana, kafanya jambo zuri la wakati brand ambayo inasukumwa ni ya mtu binafsi kwenye brand ya taasisi, payment zake zinakuwaje? Unajua kuna vitu ambavyo kama wafanyabiashara, ndio maana mimi nasemaga kuna namna ambavyo watu huwa wanapendwa kupumbazwa na kupewa uongo. Lakini mimi niseme kitu, unajua biashara huwa inafanyika. Swali langu linakuja jepesi, vipi hawa ambao wanachukua wachezaji kipindi hichi kwa gharama wanazozichukua ndio zile tuweze kusema kwamba mimi nawadai bilioni 70, nawadai bilioni 80. Atakuja kuambia niliwanunulia mchezaji fulani, nilikuwa namlipa fulani mshahara.
Lakini tambua Mo Dewji hakuanza leo kuisaidia timu ya soka ya Simba. Yaani kwamba ni kiongozi
Na pia kuwadai hajaanza leo, na pia kuwasema kwenye mitandao hajaanza leo.
kwa wasemaji.
Utaratibu si umetoka?
Zile asilimia 49 zigawanywe kwa watu watatu,
Yeye yuko tayari.
Then wakae chini watulie, wafanye utaratibu.
Mfumo si unaendelea, lakini kwa sasa kabla ya kuingia kwenye mfumo huu, kwa sasa yeye Mo Dewji ni mwana Simba na mara nyingi anazungumza kwamba anafanya mambo yake kwa mapenzi ya Simba.
Mfumo unaendelea na yeye anaendelea kufanya mambo yake. Akija kudai mtamlipa, hiyo haina mashaka. Hayo mapenzi ndo anakuja kuwadai watu. Mara ngapi ametoka akisema anawadai Simba? Mara ngapi ametoka hadharani akisema anawadai Simba? Wewe unaweza ukampa mpenzi wako hela ukamdai na ukamtangazia kwa watu kwamba ulimuhifadhi ukampa hela.
Alitoka hadharani
Mara ngapi ameingia kwenye social media Instagram akaanza kusema kwamba yeye anaidai Simba na miongoni mwa vita ambazo anaziongoza kwa hasara Simba imo.
akasema kwamba anaidai Simba,
Wewe hujawahi kusikia hizo kauli? Wewe kama mchambuzi hujawahi kusikia hizo kauli?
ndio ametoka hadharani moja kwa moja na uongozi ambao kwa madarakani wa Simba
Hao yeye binafsi kwa kutumia mitandao ya kijamii alishawahi kusema hivyo. Wewe kama mchambuzi hujawahi kusikia hayo maneno kwamba mimi nimeyatunga leo?
kwamba yeye anaidai klabu ya Simba.
Na figa akaitoa au ama hicho kitu hakipo?
Ninachofahamu kwamba amezungumza kwamba yeye ameshawekeza kiasi kikubwa cha fedha pale Simba.
Kaka, mimi niseme kitu kimoja.
Sijazungumza kama anaidai.
Yote yanayofanyika Simba ni mambo mema sana, ila yafate utaratibu ambao utakuwa beneficiary kwa club pamoja na taasisi inayosupport club. Unajua, mimi niseme kitu kimoja. Namna ambavyo GSM anaishi na Yanga leo, ukimsikia GSM ametoka amesema anaidai Yanga, itabidi uanze kumshangaa. Unawadai Yanga katika engo ipi? Branding wanazokufanyia. Kwa mtu mwenye akili timamu anajua kabisa kwamba huyu mtu anapata benefit wapi. Lakini ukisema kwamba unaiendesha taasisi kwa hasara, iache kama inakupa hasara, wapo watakaokuja kuiendesha kwa faida, watapata faida. Simple logic. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja, kuwachukua kama akina Kamugisha, kuwaongezea akina Mpanzu, kukaa na watu kama akina Libasse Gueye, kukaa na watu kama akina Ora, wote hawa ni wachezaji bora sana na wataimarisha kikosi cha Yanga, cha Simba, na haitokuwa rahisi wao kupata wanachokitaka kwa mara moja. Bado wanaendelea kujenga timu, bado wanaendelea kuimarisha mifumo yao. Yanga pia nao wanajiimarisha, Azam pia nao wanajiimarisha. Ziko tetesi zinaendelea sasa hivi. Rais wa Yanga anamtaka Jaka Boy.
Tuishie hapo, tuanze hapo sasa. Sawa, Mashange, kuna taarifa kwamba